Labda majaribu yamekuwa kikwazo mpaka unakata tamaa, unajisi kushindwa mbele kuendelea, kaka unalia sana, ila yote ni mapito, wewe vumilia, ipo siku utavuka mama, maana Mungu yupo, wewe vumilia, chunga usikate tamaa. Wenda ni kipimo cha imani, Mungu anataka kuona mwanae ukishinda kwa imani bila ya kukata tamaa. Wenda ni kipimo cha imani, Mungu anataka kuona mwanae ukishinda kwa imani bila ya kukata tamaa. Kuna jaribu dogo lenye nguvu au lenye uzito, ila Mungu humpa mtu jaribu kulingana na uwezo wako. Wenda unalolipitia kwako ukaliona ni kubwa sana, ila ukiona ya wenzako mbona utamshukuru Bwana. Usikate tamaa, tamaa, mwangalie Bwana, Bwana. Usikate tamaa, tamaa, mlilie Bwana, oh Bwana. Mapito ni kipindi kigumu sana ambacho mwanadamu anapitia, na katika kipindi hicho wengi huwa wanakata tamaa ya kuendelea, wanajiona kama wameshashindwa, wanasahau kuwa Mungu alikuja ulimwenguni akafa kwa ajili yao. Wamesahau wao sio wa kwanza kupitia hayo majaribu. Hawajui kuwa kila jaribu linapokuja Mungu huandaa mlango kwa ajili ya hilo jaribu. Huenda kupitia hilo jaribu ungeinuliwa kutoka hapo ulipo na kupandishwa mahali pengine. Muda mwingine Mungu anatumia jaribu kama kipimo tu kwa mwanadamu. Anachotaka ni kuona ushindi wenye nguvu bila manunguniko wala fedhea. Hasa ya nini ukate tamaa na urudi nyuma? Dhahabu lazima ipite kwenye moto ili ing'arishwe. Huenda muda wako wa kung'aa umefika. Usiogope wala usikate tamaa. Mungu hawezi kumwacha mwenye haki apotee. Kama aliweza kumwokoa Danieli kwenye tundu la simba, atashindwaje kukuokoa wewe? Jipe moyo mkuu, usikate tamaa. Usikate tamaa, tamaa, mwangalie Bwana, Bwana. Usikate tamaa, tamaa.